Right Reverend John Kimani Nthiga, nataka kusema pongezi to you and your family on your consecration na ile kazi ambayo umepewa ya kuongoza kanisa na kufanya kazi la Bwana. Mimi nakutakia mema, nakutakia baraka za Mwenyezi Mungu. I wish you God's blessings and grace as you serve the people of Mbeere. God to give you wisdom, to give you humility, to give you strength, ukimsaidia Askofu Masaba. And when the Right Reverend Masaba aliniambia tutakuwa na hii sherehe, nikasema nitafika mapema, na ndio nikafika hapa kwa sababu ni sherehe muhimu sana. This is a very big occasion for the Church of Christ and for the people of this area, kupata naibu askofu wa kusaidia askofu. Na kwa hivyo ndio tumefika hapa, kwa sababu pia mimi mnajua napenda watu wa Embu, na ninawapenda kwa sababu pia wananipenda. Kwa hivyo tukija Embu ni kwa sababu mlionesha mimi na Rais William Ruto mapenzi, na mimi nimeleta salamu mingi kutoka kwa kiongozi wetu Rais William Ruto. Mmepokea? Na kwa hivyo viongozi wa Embu nasikia mkisema ati mnanishukuru nimekuja mara mingi. Hakuna haja ya kunishukuru, hiyo ni kazi yangu. Sasa nitakosa kuwa Embu nikuwe wapi? Nitakosa kuwa Embu nikuwe wapi? Si nyinyi ndio mlituombea na rais? Hakuna kona sitakanyanga. Tutakanyanga kila kona kwa sababu watu ya Embu ni waungwana na nyinyi ni watu wazuri. Nimesikia kiongozi wa SDA akiniambia ati watu ya kuaminiwa ni watu wa Embu 100%. Hapana 100%, 101%. These are good people. Na watu wa Embu wakikwambia mnatembea safari, mtatembea pamoja. Na kama uongo, nyinyi hamjui kuficha. You are good people. Ile mnapenda mnasema tunapenda, ile hamtaki mnasema hatutaki. So we have every reason to spend as much time in this county. Na kwa niaba ya rais wangu nitakuwa nikifika, I have more time. Yeye na yeye akipata nafasi anafika. And between the two of us we'll make sure all the things we promise the people of Embu, wakitupatia nafasi ya uongozi tutafanya. Pia tunajivunia umoja wa viongozi wa Embu. Hakuna kiongozi anataka kutembea pahali iko kelele, iko fujo, iko furugu. I want to thank Governor Mbarire, Senator Mundigi, Double N and the leaders and the MCAs kwa kuweka Embu kwa amani, kwa sababu pahali iko amani kunapatikana maendeleo. And I want to really, really thank the leadership of this great county na kusema watu wa Embu mlichaguana vizuri, hatuna kelele. Kuna ile kelele ilikuweko wakati ya first term, ile Wambora alikuwa anapelekwa na kuwa irudishwa, akikaa anarudishwa. Sasa hiyo maneno imeisha. Sasa the governor, the senator, the all working together for the development of Embu County. And a county that is peaceful will always attract national leaders to come and visit you. So we Karida, kanyangia hapo. Kanyangia hapo. Weka amani, kaa na kila mtu, sikiza kila mtu.
Hata yule anaongea ile upendi, msikize. Wewe ni mama, penda kila mtu, lete kila mtu pamoja. Wewe Mundigi, tembea na uonekane vile ulikuwa unaonekana kabla ya uchaguzi. Kama Mundigi tuweka atia? Nionekaga riu. Bas, endelea, kanyagia hapo. Kanyagia hapo. Nĩ mwana ũrĩa agĩrire. Toka haha Mundigi. Umenye ithuĩ mũrĩ andũ a magegania rĩ. Ũyũ ithuĩ ti seneta wa Embu. Nĩ mũĩ ũrĩa ahunyũkĩte. Ona rĩu ũrĩa agĩrĩte. Nĩ mwega kana ti mwega? Ithuĩ ti magegania ma Ngai. Na ngerie ngatho nĩ kũhumba njamba ĩno riri. Rĩu nĩwona ũguo arũgamĩte ũguo ahiana karĩithi. Akehumba three piece agathakara akagĩra. Sasa akisimama pale Senate kwa niaba ya watu wa Embu, ona inyuĩ mũkauga ekuo mũno. Kana tiguo? Mimi niseme Archbishop, I'm grateful to join this church once more. We were here pale Mbeere South, and I'll continue working with this church and no other churches in matters development. Rais William Ruto na mimi ni watu ambaye ni wacha Mungu. Sisi tulipata nafasi ya uongozi kupitia maombi ya Wakristo, na kwa hivyo tuko na jukumu kila wakati kufika kanisani, kuomba pamoja, kumtukuza Bwana na pia kuchangia maendeleo katika makanisa letu, na hilo ni jambo ambaye tutaendelea. Kukiwa Mother's Day, niseme nikiwa hapa Embu, wamama wetu katika Kenya, hasa katika Mlima Kenya, hapa Mount Kenya region, walikuwa na shida kubwa sana kwa hii mambo ya pombe ambaye inaua watoto wetu, na watu wetu wameumia, na tulikuwa tumefika pahali karibu tupoteze an entire generation. Vijana walikuwa wanalishwa na akina mama. Vijana hawezi fanya kazi kwa shamba, hawezi fanya kazi kwa barabara, kwa sababu kuna wakora walikuwa wanauza pombe. Ndio nimeongoza hiyo vita. Walikuwa wanasema itafanywa tu mwezi mmoja alafu tuchoke. Hii vita itaendelea mwaka huu wa 2024, 2025, 2026, 2027, mpaka tuhakikishe pombe ya kuua watoto wetu haitaletwa hapa Embu ama kwingineko katika Jamhuri la Kenya. And I want to thank the county commissioner and the county security team and all your officers for the good job you have done in this great county. And I also want to thank the county government and the Governor Mbarire for cooperating with our officers kufanya kazi pamoja. Governor Mbarire was the first governor bila kuogopa wenye bar, alisema sifungwe. Wakamwambia atamfukuza, akasema hata akifukuzwa atapata mahali ya kwenda. Sasa Governor, I want to thank you because the cooperation between the county government and our officers has paid results. Nimekuja na barabara leo kutoka Nairobi nikitaka kuona kama vijana wamekuwa sober, na nimefurahi sana. All the way nimekuja nikiangalia, nikisimama nikiangalia, kwa sababu miezi 6 iliyopita kwa trading center vijana walikuwa hawezi hata kusimama, kila kijana alikuwa mlevi, na mimi nimefurahi sana ya kwamba vijana ni sober, tena ni wasafi. Walikuwa hawaogi, alikuwa akitoa kiatu watu tunatoroka karibu 3 kilometers. Pia nimefurahi kwa sababu nikitembea ninaona wamama wasichana wanakaa kama letter D, nikasema bas bas bas, haina. Na mimi naona tukifika Disemba nge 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 rĩu rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũkũriũka, nyũmba ĩno itũ nĩ gũthirerekaga atĩa, tondũ rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rwĩkaga atĩa. Anake aitũ matirarĩ na megutha. Ndĩraiguaga mũndũ akĩnjĩra atĩ transformer nĩ ciahorire, ona ingĩkĩrwo charge itingĩgĩa na charge. Rĩu rĩ nĩ macokete mĩciĩ. Na nyinyi wamama namuomba tafadhali, kwa heshima, hao vijana wetu walikuwa wanakunywa pombe na kulala kwa mitaro.
Wakiwacha warudi nyumbani waoge wakiwa wasafi. Hata nyinyi mwakaribishe. Mwakaribishe nyumbani. Kwa sababu ni watoto wetu. Wamewacha pombe, wameoga, wamekuwa wasafi, wamerudi, wakuja wakae nyumbani. Mwakaribishe wamama, tukae na hao mzuri. So I am very grateful to the county governments and our officers for the cooperation, and we are winning this war on illicit brews and drugs, and we look forward to a great future. Now, Bishop and your bishops and the rest of the clergy, I invite you kindly to help us in this war. We cannot win alone. I will shortly be meeting the bishops from this region, from ACK, again to appeal to them to see how we can work together with the government to complement our efforts ya kusaidia hawa watoto wetu, kwa sababu hawa watoto ni wetu na ndio tegemeo letu la kesho. Mambo ya mafuriko imetuhangaisha sana. Pale Mai Mahiu tulipoteza watu 61 asubuhi moja. One morning. And Bishop, I want to thank you. You have said you have raised about 6 million shillings. Nataka niseme asante. Hapa kwetu tumekuwa na shida Masiga Dam, Kiambere, tuliambia watu wasonge kwa sababu hiyo maji ikivunja inaweza leta hasara kubwa sana. I'll work with the governor and the leaders here and the county commissioner. Tutaleta chakula ya kutosha, blanketi na mattress na kila kitu, ndio tuhakikishe ya kwamba wale wote ambaye wameathirika wametoka kwa maboma yao, wamepata chakula, wamepata madawa na wameweza kukaa na ile njia ambaye inatakikana. Mimi sitaki nisidishe kutoka hapo, niseme tuko na mpango ya mabarabara. Tulipata shida mingi sana, uchumi wetu umeanza kufufuka. Hivi karibuni tutaweka pesa tumalize hizo mabarabara. Tuko na mambo ya stima vile vile na mambo ya maji. Gavana, umesema mzuri mambo ya revenue sharing formula. For the avoidance of doubt, it's good that I in matters revenue sharing, Rigathi Gachagua, Deputy President of the Republic of Kenya, is a believer and a proponent of one man, one vote, one shilling. Resources are about people. The whole issue of resources is about people. The more you are, the more taxes you pay. And it goes without saying, the more taxes you pay, when it comes to sharing, you share more. And it's that way. Na hiyo sisi tutasukuma na hatu, and we have no apologies to make, because it cannot be a constituency like Ruiru ambaye iko na watu almost 800,000 inapewa similar amount ya CDF with a constituency iko na watu 14,000. Is that fair? We want fairness in sharing of revenue. And we'll be pushing that agenda. Not because we come from a region that has a high population. No, because it's the right thing to do. It is fairness. Let's be fair. And resources are about people. So that will be pushing that agenda. I agree on equalization fund. We do have some areas in this region like Mbeere, like Gatuanyaga in Thika, like Kieni in Nyeri, like Ndeiya in Kiambu, that literally are semi-arid and they have been forgotten. That is something we must work on, ndio tukubaliane. Watu ya Embu mnasema mnashukuru kwa public appointments kwa serikali. Hakuna haja kushukuru. You deserve them. Ukipanda si lazima uvune. Ukipanda lazima uvune nini? You plant so that you harvest. Nyinyi mlipanda, mliinvest kwa serikali yetu. Kwa hiyo wakati ya kuvuna lazima mvune. And That is why we have all these appointments. And General Njiru, I want to say congratulations as you go to Pakistan. And as I told you, my brother, uko na kibarua. Ututafutie soko ya chai. Hii watu ya hapa Kathangariri wapi wapi sasa wako mkononi mwako. Usiniangushe, tulikubaliana. Pigeni General makofi. And I also want to thank the people ambaye walipewa kazi hapa. Huyu generali alipewa kazi na Uhuru Kenyatta, rais wetu, akaongezwa kazi na William Ruto, and he has performed well. Hakuharibu jina ya watu wa Embu. Na ndio rais amemteua tena kwenda kutuwakilisha Pakistan kama balozi. I want to appeal to all those people the president has given an opportunity to serve from this county and this region to vindicate the president that he made the right decision. Nasikia Kariuki? Si umepewa kazi pale NSSF? Ndio watu kwa modo ito. Please, ndio watu kwa. Eh? Utoe kitu. Go and work like you have never worked before. And all those people, and Genesio, I have na Rais Kenya Dairy Board, and he has performed well. Na ametupatia heshima katika area hii. Kwa hivyo please sit down. So I want to ask the people of Embu, wale ambao mtapata nafasi kwa serikali ya president wetu, do what you have to do. Work and work hard. Work and work hard so that ndio hii Kenya yetu ikae vizuri na pia sisi tuonekane tuko na watu ambaye wanajua kazi. Noguo mheshimiwa Ruku auga no wega njuge andũ aitũ, ne andũ a nyũmba itũ mwĩ gũkũ, mwĩ gũkũ, ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ, twendane. Ũguo Seneta Kivuti auga twaragie kiugo kĩmwe, tũtikanetĩkĩre gũkagayũkana, tondũ mũthenya ũrĩa tũkagayũkana tũkanyagio ta mai ma therũ. Hau nĩ mũranyita na nĩ moĩ hathara ĩrĩa twanona nĩ kũgayũkana. Mkikumbuka mwaka wa 1992 tulikuwa hatujaerevuka, watu wa Nyeri, watu wa Nyandarua, watu wa Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi na Meru wakasema ni Mwai Kibaki, akapata 1.1 million votes. Watu ya Kiambu, watu ya Murang'a, watu ya Nairobi, watu ya Nakuru wakasema ni Kenneth Matiba, akapata 1.4 million votes. Yao ikiwekwa pamoja ikakuwa 2.5. Moi akapata 1.9, akaenda State House, wakaenda nyumbani. Ni mwanamke tukarudia hiyo makosa mwaka wa 1997. Watu wengine wa Murang'a wakapigia Charity Ngilu, watu ya huko tukapigia Mwai Kibaki. Moi tena akapita katikati, tukakaa kwa upinzani mwaka 10. Mwaka wa 2002 ndio tulierevuka. Hau niho twohegeire tukihingũka maitho, tũgĩconwo maitho nĩ mbaka. Kuma rĩrĩa twohĩgire tũtirĩ twacoka na thutha. 2002 tukinyitana ithuo tukiuga nĩ Mwai wa Kibaki. 2007 tukiũmbanĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ othe tukĩrũgama na Mwai wa Kibaki ithuo akĩingĩra. 2013 tukashikana Uhuru Kenyatta. 2017 tukashikana Uhuru Kenyatta. 2022 tukaamua tutapigia William Ruto, tukashikana tukamuingiza. Na ndio mimi nikapata deputy president, tukapata mawaziri, tukapata na nyadhifa mingi kwa sababu tuko ndani ya serikali, kwa sababu ya nguvu ya kura zetu. We are united and they are in one basket. Never, my people, never allow us to be divided. Let us stay united. And the strength of this region, politically, economically, socially, lies in our unity. Nĩmũgetĩkĩra kũgayanio? Tũikarage tũrĩ kĩndũ gĩkĩ?
Na twaikara tũrĩ kĩndũ kĩmwe gũtirĩ hĩndĩ tũkona ũru. Nimekuja na salamu na pongezi ya Assistant Bishop kutoka kwa Attorney General wetu Justin Bedan Muturi, mtoto wa hapa Kanyambora, na huyu ni mtoto wenu, na alipata nafasi kwa serikali hii kwa sababu ya kura zetu. And also the Attorney General is also doing a very good job. He has made us very proud. So let us also support our sons. Na wale wote wamepata nafasi, hata chairman ya KTDA ni wa hapa Embu, Enos, he's doing a good job. Chairman wa TSC ni wa hapa Embu, he's doing a good job. Chairman wa NEMA, Emilio Mugo ni wa hapa Embu. Inyuĩ mwendete ta mũhuko wa shati. Maũndũ manyu nĩ mega. Na bado na Jagagua wewe wa Consolidated ameamsha hiyo bank, anafanya kazi nzuri. So tuendelee. Mimi kazi yangu watu wa Embu, kwa sababu mimi ni mtoto wenu, kukaa tu hapo kwa rais karibu na yeye hapo kwake, nakaa tu hapo, nikiona kitu imeanguka nachukua naletea nyinyi. Katibu. Katibu. So Bishop Masaba, you have our support for all the programs that you are doing, and we'll support you as leaders from this region. When you call us, we'll be available. Finally, nataka kuomba msamaha kwa niaba ya viongozi wote. Sisi wote tumeongea masaa mengi kuliko kanisa, na sherehe ilikuwa ya kanisa. Mtusamehe, mtukubali tu vile tuko. Sisi viongozi tukiona microphone, tuone watu, kichwa yetu inaharibika. Sasa mtusamehe kwa niaba ya viongozi wetu wote. Ni moto wa hatukuwa na ubaya, lakini tukiona hii na tuone nyinyi mmekaa, sasa tunafungulia maneno yote. So the time we have spoken is much more than the whole church, and this was a religious ceremony. So hiyo ni makosa yetu, mtusamehe. Tutajaribu tusirudie tena. Hata tukirudia tena muendelee kutusamehea. Sisi ni watoto wenu, mtatukubali tu vile tuko. So thank you very much. Ngai twamarathime na mwĩke wega. Asanteni sana.